Naendelea. Baada ya kuzipata sababu za kurithi, sasa kuna masharti ya kurithi. Kweli unazo sababu za kuja kwenye mirathi, lakini kuna masharti ya mirathi. Tunaelewana? Nayo ni matatu. Masharti ya mirathi ni mangapi? Matatu. La kwanza, tahakuku mauti almuwarith, sio? Ni kuthibitika kifo cha anayerithiwa. Tahakuku mauti almuwarithi hukman haqiqatan am hukma, ni kuthibitika kwamba anayerithiwa amekufa. Ni sharti huyu anayerithiwa mali yake ithibitike kuwa amekufa. Hakuna kumrithi mtu kama yuko hai. Kithibitike kifo chake, amekufa kwa hakika au kafa kwa hukumu. Hapa kwenye hili jambo kuna vifo aina hizi. Kuna kifo cha uhakika na kuna kifo cha hukumu. Kifo cha uhakika nyote mnajua ni mtu kafa, mmeshuhudia, mmekwenda kumzika, nyote mnajua huyu kafa, au sio? Kifo cha hukumu ni mtu almafqudu alfaqidu, yani faqada almar'u la yu'lamu khabaruhu mada alazmani. Kifo cha hukumu ni mtu kutoweka asifahamike aliko kwa muda mrefu sana. Nanielewa? Ametoweka mtu tukawa hatujui aliko. Sasa imepita miezi, imepita miaka, imekwenda mpaka umefika muda sasa patatolewa hukumu ya kifo chake. Tunafahamu hivyo? Ehe. Nani mwenye mamlaka ya kutoa hukumu ya hichi kifo? Ni hakim, ni kadhi, niyabatan anil hakimi, ni kiongozi, ni kadhi ndio atatangaza aseme kwa huu muda, hadhihi almuddatu la yaishu fiha insanun ghaliba, muda wa namna hii mwanadamu hawezi kuishi muda wote huu. Jamani, kwa mfano alipotoweka alikuwa na miaka 78, katoweka. Mzee wetu hatumuoni aliko, habari zake hatuna, na miaka 78. Tumekaa hajulikani aliko mpaka miaka 30 mbele. 30 na 75 mingapi? Mazingira kama haya, kadhi anaruhusiwa kusema kwa leo mimi natangaza kifo cha huyo mtu. Sio wewe, maana wengine familia wanaamua, jamani itakuwa kafa huyo, tuseme amekufa. Waroho wale nataka kurithi. La, ni mtu mahususi ndo atatangaza hiyo habari. Akitangaza hivyo yatatokea mambo mawili mara moja. La kwanza, baada ya tangazo la kadhi au hakim, mke wake ataanza ukaida kuanzia siku hiyo, kwa kuzingatia sasa kafiwa na mume, nanielewa. La pili ni kurithiwa mali yake. Mali yake itagawanywa kuanzia hapo. Najua hapa kuna maswali na nangojwa. Je, akitokea ghafla akarudi, mke alishakaa eda tayari na pengine kuna bwana alishakuja akashabeba ule mzigo tayari, imekuwaje? Mali mmeshagawana na mwenyewe itakuwa inajua kichwani kuna hayo maswali, niwacheni kwanza niende vizuri, niende vizuri. Sharti la tatu, bado niko la kwanza, bado nipo kwenye sharti la kwanza la kurithi, mnanielewa? Linaitwa tahakuku mauti almuwarithi haqiqatan am hukma, ni kuthibitika kifo cha anayerithiwa, iwe kafa kwa hakika au kafa kwa hukumu. Hapo tumeelewana bwana? Ndio sharti namba moja. Sharti ya pili, tahakuku hayati alwarithi inda mauti almuwarith, ni kuthibitika uhai wa huyu anayerithi, alikuwepo hai wakati mrithiwa anakufa. Ithibiti uhai wa mrithi wakati anayerithiwa anakufa. Hapa mnanielewa vizuri? Yaani wewe unayenirithi mimi, ithibitike ulikuwepo hai wakati mimi nakufa. Ikiwa na wewe ulikufa kabla yangu mimi unayenirithi, fungu lako huna, umeshakimbia mirathi. Waliokufa kabla ya mrithiwa hawarithi. Mnanielewa hivyo? Tunaye baba kwa mfano, tuko watoto watano, watoto watatu wamekufa, baba yuko hai, au sio? Tumebaki watoto wawili. Siku baba akifa, wale watoto watatu walotangulia kufa hawana mirathi, Kwa sababu hawakuwa hai wakati mrithiwa anakufa. Tunafahamu hivyo? Tahakuku hayati alwarithi inda mauti almuwarithi. Hiyo sharti namba 2. Sharti ya tatu ya kurithiana, sharti namba 3, wujudu maalumati qismati atarika, ni kuwepo elimu ya ugawaji huu wa mirathi. Ni sharti mirathi igawanywe, ule ujuzi wa kusimamia uwe upo. Mkiona mnataka kuingia kwenye kugawa mirathi, lakini msimamizi wa elimu ya namna ya kugawa mirathi hayupo, atarikatu indaidhin takunu mawqufatan, ile mirathi yenu itaziwiwa kwanza, itasimamishwa. Sasa kama hakuna mjuzi na mnagawa, mtagawaje? Yaani ujuzi wa kugawa mirathi haupo, mnagawana vipi? Hapatokei dhulma hapa? Lazima kuwe na ilmun li kismati tarka, kuwe na ujuzi wa kugawa ilmu. Jamani, hizi ndio sharti, mnanielewa? Ziko ngapi? Ziko tatu. Ya kwanza ni kuthibiti kwamba anayerithiwa alikufa. Ya pili ni kuthibiti kwamba anayerithi alikuwepo hai wakati mrithiwa anakufa. Namba tatu ni kuwepo elimu ya mirathi. Haya, umeshatimiza sababu, pengine ni nikahi, pengine ni karaba, pengine ni wilaa, na masharti yapo tayari, au sio? Bado hatuendi kurithi mpaka zije nguzo. Kuna kitu kinaitwa arkanul irthi, nguzo za kurithi, nazo ni tatu. Mambo matatu matatu tu, sababu ni tatu, masharti matatu na nguzo tatu. Nguzo ya kwanza ya kurithi, muwarithu anaitwa nani? Nguzo ya pili ya kurithi, warithu anaitwa nani? Nguzo ya tatu ya kurithi, tarika. Ya kwanza ni nini? Muwarithu. Yani nguzo ya kwanza ya mirathi ni kuwepo mtu anarithiwa. Sasa kama hakuna anayerithiwa, kuna mirathi gani? Ili turithi, si inabidi awepo mtu anarithiwa, anaitwa muwarithu, ndio nguzo ya kwanza. Ya pili awepo mtu anaitwa warithu, mrithi. Kwa kuwa kuna anayerithiwa, basi wawepo na watu gani? Warithi, ni nguzo. Na nguzo ya tatu, ujudu tarika, ni kuwepo hicho kinachorithiwa. Anaweza kuwepo mtu anayerithiwa, akawepo anayerithi, lakini cha kukirithi hakipo, mirathi yenyewe hamna, jambo litakuishia hapo, sio? Lazima awepo muwarithu, awepo warithu na iwepo tarika. Tumeelewana hivyo? Haya, sababu zimepatikana, masharti yamepatikana, nguzo zimepatikana, kuna kitu kisiwepo kitatuzuia mirathi. Yaani yuko mtu sababu ya kuja kurithi kaipata, sio? Masharti yametimia, nguzo ziko sawa, lakini hapewi. Kuna vitu vinaitwa mawaniul irthi, emsemeni hivyo, viziwizi vya kurithi. Ni vile vitu vinavyomziwia mtu aliyekuwa anastahiki, alikuwa anastahiki kurithi, lakini vikiwepo hivyo marufuku kuja hapa. Kiziwizi cha kwanza kinaitwa alqatlu, ndo swali la yule bwana yule. Ukimuua mtu ili urithi mali yake, umeshajitoa kwenye mirathi, upewi. Alqatilu la yarithu tarikatil almaktuli, aliyeua harithi mali ya aliyemuua. Tunaelewana hivyo? Na hapa kuna aina mbili mpaka tatu. Kuna kuua kwa maksudi, katlu amdi, sio? Kuna shibha amdi, kuna kuua kwa bahati mbaya, kuna kuua kwa maksudi. Tunaelewana hivyo? Hapana shaka wala khilafu, aliyemuua mtu makusudi, ikithibitika kaua makusudi, harithi hata sentano, sheria imemtoa nje. Sababu anazo, lakini kwa sababu kafanya mauaji, amefanya kitendo kinachomzuia yeye kufanyaje? Yeye kurithi. Jibu lako lishapatikana kabisa. Kipo kitu hapa. Je, kaua kwa bahati mbaya? Ni mtu daktari. Sasa baba yake mzazi ameugua, imebidi aende akamtibu, anamtibu baba yake, au sio? Katika harakati za matibabu amemchoma sindano baba yake, anamtibu akafa.
Amekufa pale kwenye shughuli za matibabu. Kimsingi haya matibabu ya huyu mtoto si ndo sababu ya kifo cha baba? Anarithi harithi huyu? Kauli kuna mbili. Kuna ulamai wamesema ikithibitika ni bahati mbaya atarithi, na ipo kauli inasema hapachungwi makusudi wala bahati mbaya, madhali yeye ndo sababu ya kifo cha huyo anayemrithi, hapewi kabisa. Kwa sababu tuhuma hii itaondoshwa na nani? Yaani wale warithi waliobaki, nani atawathibitishia kwamba pale palikuwa makusudi, pale palikuwa bahati mbaya? Atakayekuja thibitisha ule umakusudi na ubahati mbaya ni yupi? Ni nani? Mfano mwingine ni muwindaji, au sio? Kuna mtu swayade anawinda winda, amekwenda porini kule atafuta wanyama, mara kamuona swala kule anapita, amekoki bastola au mshale, sio? Anampiga swala, bismillahi Allahu akbar, kaachia mshale. Ule upande unakokwenda mshale huko amepita babake mzazi. Kabla ya mshale kuingia kwenye tumbo la swala, umeingia mshale kwenye tumbo la babake mzazi, ameanguka, amekufa. Baba amekufa kwa mshale wa mwanawe, lakini mwanawe alikuwa anafanyaje? Anawinda swala. Hapa kaua bahati mbaya maksudi. Alhamdulillah. Atakaye kuja kututhibitishia kwamba hapa bwana, hii bahati mbaya alikuwa anawindwa swala, nani? Nyote mmekaa kimya kwa sababu mmeshindwa kueleza atakayekuja kuthibitisha, sio? Kwa sababu hiyo ulamaa baadhi yao wametuambia aina yoyote ya kusababisha kifo ambacho kasababisha huyu mrithi kwa anayemrithi hatopewa mirathi. Hichi kiziwizi namba moja, mnanielewa? Kiziwizi cha pili cha mirathi, azina, ni uzinifu. Uzinifu ni kiziwizi cha mirathi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ayyuma mra'atin ayyuma rajulin ahala bimra'atin la tahillu lahu fawaladat minhu walada falwaladu waladu zina la yarithu wala yurathu. Mtume anasema mwanamme yoyote atakayekwenda kumuingilia mwanamke sio halali yake. Tunafahamu mwanamme yoyote akiruka mipaka akamuingilia mwanamke si halali yake, yule mwanamke akapata mimba akamzalia huyu mwanamume mtoto, Mtume anasema hivi, falwaladu waladu zina, huyu mtoto ni mtoto wa zina, la yarithu wala yurathu, huyu mtoto harithi wala harithiwi. Huyo mtoto na huyu baba yake hawarithiani. Nanielewa hivyo? Sasa kwani huyu mtoto harithi kabisa kabisa? La, mtoto wa zina harithi na anarithi. Tuelewana vizuri hapo? Mtoto wa zina harithi kisha anarithi. Mtoto wa zina harithi kumrithi huyu babake. Huyu baba alomzaa kwa zinaa, yeye na mwanawe hawarithiani kabisa. Lakini mtoto huyu anaweza kumrithi mama yake. Upande wa mama yake anaweza kufanyaje? Akarithi. Kwa baba hakuna kurithiana. Tunaelewana anavyosema hivyo? Sababu nyingine ya kuzuia mirathi ni uzinifu. Mwanamke aloishi na mwanamume kwa uzinifu akafa mmoja wao, hawarithiani watu hawa, sio? Hawarithiani. Mwingine anasema bwana, mimi lakini nimeishi na huyu bwana toka tuko vijana mpaka leo kafa. Mlioana? Nimeishi naye kwa wema, kwa hisani kweli. Msinione hivi, nimekaa naye kwa hisani, ndio maana hakuniacha. Sawa, mmekaa kwa hisani, lakini hisani yenu ya uhuni. We mama, ulikaa na huyu bwana kwa hisani, hisani yake msingi wake ni uhuni. Kwa hiyo kwa sababu mlikaa kwa uhuni, hamtorithiana. Mwanamke hamrithi mwanamume walioishi kwa uzinifu, na mwanamke hamrithi mwanamke waliokaa kwa uzinifu. Wabitali na watoto watakaozaliwa kwenye huu uzinifu hawarithiani na baba yao. Hii ni sababu ya pili katika vizuizi vya kurithi. Mnanielewa? Kizuizi cha tatu, ikhtilafu din, Ikhtilafu milla ni kutofautiana imani. Muislamu na kafiri hawarithiani. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la yarithu almuslimu kafira wala alkafiru muslima. Muislamu hamrithi kafiri na wala kafiri hamrithi nani? Muislamu. Kwa hiyo ikiwa umeishi na wanao, kuna mali nyingi baina yenu, mwisho mwisho huko karibu ya kufa ukaritadi, ukaamua kuwa Mkristo, sio? Ukishabadili dini ukifa, hawa watoto wako wote hakuna atakayekurithi hata huyu. Hata mwanao mmoja hakurithi, kwa sababu Muislamu hamrithi kafiri. Sio, mnanielewa hivyo? Mmoja kati ya watoto naye akaamua kukufuru, na pengine ndo tajiri wa ukoo. Watoto wengine unakuta kwenye ukoo kuna mtoto huyu mmoja ndo jicho la familia nzima, na hawa wanakuwa na mtihani hao. Hao kupendwa ni vigumu kuliko kuchukiwa. Ukiwa wewe umepewa uwezo ndio umetizamwa na familia nzima. Bega moja halibebi mizigo mingi. Bega moja mzigo wake ni huu mmoja. Sasa yule mtoto akisha ritadi akawa kafiri, naye harithiwi. Unanielewa? Harithiwi. Ni kiziwizi cha tatu. Cha kwanza nimekitaja ni kuua, cha pili ni uzinzi, na cha tatu ni kutofautiana imani. Nyinyi watu mmenielewa? Ili tufike kwenye meza ya mirathi, lazima haya yote niliyoyasema yazingatiwe. Zizingatiwe sababu, je, zipo? Naam. Yazingatiwe masharti, je, yapo? Naam. Zizingatiwe nguzo, je, zipo? Naam. Yazingatiwe yale yanozuiwa kurithi, hayapo? Naam. Karibuni, karibuni kwenye meza ya mirathi. Tutaendelea wiki ijayo kurithi, wallahu a'lam.
Pana swali.
Karibu.
Amefariki, ameacha watoto wawili wa kiume na ameacha mke
Ndio. Naam.
na ameacha mama mkwe, ameacha shilingi milioni 26.
Ndio. Ndio.
Sasa mgao wake unakuwaje?
Kabla sijaendelea, kwa hisani yako mama mkwe mtoe. Kwa sababu mama mkwe harithi. Yaani ni mimi nina mke wangu, nina watoto wangu wawili na nina mama mkwe wangu, au sio? Ehe. Anayenirithi mimi hapa ni mke wangu na hawa watoto wangu. Mama mkwe wangu mimi hatuhusiani. Mama mkwe wangu mimi asubiri afe huyu mwanawe niliyemuoa. Atuelewane kidogo hapa. Mimi nimeoa nyumbani kwako.
Samahani kidogo, alikufa ni mke, sio mume.
Umebadilisha swali.
Nimesahau.
Huyu bwana amebadilisha gia angani. Twende na gia ya sasa. Amekufa nani? Amekufa mke. Huyu mke kaacha watoto wawili wa kiume, amemwacha na mumewe, sio? Halafu na mama mkwe wake. Si ndio upande wa swali la gia ya pili hii? Au nimekosea? Sawa. Sawa. Madhali kaacha mume na watoto wawili na mama mkwe wake, huyo mkwe atolewe. Mkwe harithi, anarithi huko upande wake. Tunaelewana hivyo? Huyu mke aliyekufa mama mkwe wake si mama wa mumewe, au sio? Huyu mwanamke mama mkwe wake ni mama wa mme wake, au nakosea kusema swali lako? Amekufa mke, kaacha mama mkwe. Subiri bwana, subiri, gia yako inasumbua. Hii gia ya huko angani inatusumbua. Tuweke gia vizuri. Aliyekufa ni mume ni mke? Sawa jamanini, amekufa mke. Tunakwenda pamoja? Huyu mke kaacha watu gani? Ameacha mume, ameacha na watoto wawili na mama mkwe, au sio? Mbona mmeongea wengi? Tutaelewana vipi?
Mama mzazi wa mke ndio alioachwa.
Tulia basi, tulia kidogo. Amekufa mke, amemuacha mumewe na watoto wawili na mama yake mzazi, huyu mke, au sio? Sasa nilisikia habari ya mkwe hapa, iliingia vipi? Mimi nilisikia mkwe jamani, nyinyi hamjasikia mkwe?
Maana yake hapa mkwe hayupo kabisa hapa, na alhamdulillah hata angekuwepo hapewi kitu. Ile kuwa hayupo tumeshukuru, kwa sababu hata akiwepo hapewi kitu. Si tunashughulika na nini hapa? Tunashughulika na mume, tunashughulika na mama mzazi wa huyu mke alokufa na watoto wake wawili, au sio hivyo? Sawa. Wa kwanza kupewa mali hapa atakuwa ni mume. Kwanza ni nani? Ni mume. Na kwa sababu kuna watoto, huyu mume atapewa robo ya mali ya mkewe. Hizo milioni 26 zitagawanywa mafungu manne yaliyo sawa. Kila fungu moja hapo linaitwa robo. Unanielewa? Itachukuliwa robo moja apewe huyu mume, ndio mirathi yake. Tumeshamtoa mume, au sio? Tumebaki na watu wawili hapa, watoto wawili wa kiume na mama mzazi wa marehemu. Mama mzazi wa marehemu, kwa sababu kuna watoto wawili, atapata thuluth. Naambiwa in kana lahu walad fali ummihi thuluthu. Tumesoma sasa hivi hapa. Ukishatoa robo ya milioni 26, mali iliyobaki itachanganywa tena igawanywe mafungu matatu yaliyo sawa. Unanielewa hivyo? Hapa kwenye huo mgao kila fungu litaitwa thuluthu. 1/3 ya hiyo mali hapa. Tutachukua fungu hili tutampa mama mzazi wa marehemu. Unanielewa bwana? Mali iliyobaki watagawana watoto hawa wa kiume sawa kwa sawa, na urithi wako umekuishia hapo. Nimeshamaliza kugawa urithi hapo. Baba nimempa robo ya mali, mama kachukua theluthi ya mali baada ya kumtoa baba, sio? Halafu mali iliyobaki hakuna mrithi isipokuwa watoto, na kwa bahati nzuri watoto wawili wote jinsia yao hii jinsia moja, watagawana nusu kwa nusu. Intahat almas'ala, na urithi wako umekwisha hapo. Umenifahamu? Naam bwana.
Kuna swali la mtandaoni hapa, anasema ikiwa bibi amefariki
Bibi ndio.
akawaacha wajukuu wawili, wa kike na wa kiume, je, anarithiwa vipi?
Sawa. Ndio. Huyu bibi wajukuu zake watarithi ikiwa mtoto wake ubibi hayupo. Madhali kaitwa bibi, ana mtu hapa alimzaa ndo akazaa hao wajukuu. Jamani, tunaelewana hivyo? Huyu bibi hata akaitwa bibi, si ana mwanawe kazaa hawa wajukuu. Hawa wajukuu watapata mirathi ikiwa huyu mwanawe katikati hapa hayupo, amekufa. Sijui lugha hii tunaelewana? Bibi yangu mimi alimzaa baba yangu, au sio? Bibi yangu kamzaa baba yangu, na baba yangu si ndo kanizaa mimi? Aha. Sasa bibi kafa. Bibi kama kafa na baba yangu mimi kafa, ambaye ndio mwanawe bibi, hapa warithi ni hao wajukuu zake. Tunaelewana hivyo? Ikiwa baba yangu mimi na ndugu zake wako hai, hao wajukuu huko hawapati hata mia. Huyo mtu mtandaoni mjibu hivyo. Wale wajukuu habari yao imekuishia hapo. Wajukuu wanazibwa na wazazi. Wajukuu watarithi kama wazazi wa hawa wajukuu hawapo. Ikiwa wazazi wa hawa wajukuu wapo, wale wajukuu kule hawa wataambulia kahawa na soda wakati wa kikao hicho.
Hapa anasema mtoto wake amefariki tayari hapa.
Yuko yeye na wajukuu. Watagaiwa wajukuu. Watagaiwaje ikiwa ni jinsia tofauti? Wale wajukuu sio? Na kwa maelezo yake ni kama hakuna mrithi mwingine. Amesema kafa kaacha wajukuu, au sio? Hatuwezi kuleta watu wengine, si tunamsikiza mwenyewe. Amekufa kaacha wajukuu tu, na wajukuu hawa jinsia yao ni tofauti. Qur'ani imeshatuambia yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayaini, watoto wa kiume watapata mara mbili ya mtoto wa kike. Kama ni jinsia moja, kaacha wajukuu wa kiume tu, watagawana sawa kwa sawa, au wanawake tu watagawana sawa kwa sawa. Wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Maswali mawili ya mwisho magharibi ndo hii. Wewe ushauliza, subiri kidogo. Karibu.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mimi na swali, sisi tumezaliwa watano.
Ndio.
wa kiume watatu, wa kike wawili.
Ndio.
Baba yetu akafariki akawa ameacha mali.
Sawa.
Baada ya kuacha mali, zile mali hatukuzigawana, tukawa tumeziacha tunaziendeleza.
Ndio. Ndio.
Wale dada zetu wakafariki wakaacha watoto ambao wana baba zao huko.
Ndio.
Je, zile mali tunapotaka kuzigawa, wale dada zetu ambao hawapo mali zao tutawapa watoto wao au inakuwaje?
Kabla ya kukujibu ni kukutaarifu kuwa mmefanya makosa makubwa na mna dhambi kubwa mno. Nyinyi ni wakosefu, mmemkosea Mwenyezi Mungu kwa kufanya dhulma. Dhulma ipi? Mlichoambiwa kufanya baada ya kufa mtu na mali yake sio kuendeleza mali ya marehemu, ni kurithi. Mnanielewa? Kosa lenu ni kuchanganya milango miwili ya sheria kwenye jambo moja na kwa wakati mmoja. Kuna mlango wa kurithi na kuna mlango wa ushirika, unaitwa ashirka, partnership, sio? Inaruhusiwa watu kushirikiana kwenye mali, sawa? Lakini ushirika wenu ulitakiwa uanzishwe baada ya kila mwenye haki kugawiwa haki yake. Utangulie kwanza urithi, kila mtu kati yenu watano ajue haki yake ni ipi, halafu mseme hapa sasa tuchanganye tuendeleze hii mali, lakini kila mtu anajua haki yake ni ipi. Kabla ya kugawana, kila mtu kujua cha kwake, nyinyi mkaingia kwenye ushirika ambao hamjagawa mirathi yenu. Kosa lenu la kwanza ni hilo. Madhali dada zenu wamekufa hawajapata haki zao, kwa lugha ya kimungu mmewadhulumu. Wamekufa na dhulma kutoka kwenye mikononi kwenu. Nisamee lugha ya mimi, napenda lugha hizo ili tuelewane vizuri. Nina tabia Waislamu, mimi sipendi kuyapakapaka mafuta maneno. Yaani napenda tuambiane peupe, tupite katikati. Haya ni mambo ya Mola wetu, sio? Yaani mimi ni vile vile kulil haqa walau kana murra. Ingekuwa habari za mengine tungeimbiana vingine. Nyinyi ni wakosefu kwa sababu hamkugawa mirathi mpaka wanaostahiki wamekufa. Baada ya kukuambia namna mlivyo wakosefu, sasa nakwenda kueleza na wale mtafanyaje sasa hivi, cha kufanya ni kipi? Ni kama ndivyo unavyoniuliza, au sio? Cha kufanya mgawe huu urithi, muugawane urithi huu kwa namna inavyotakiwa, kana kwamba hao dada zenu hawajafa, na kila mmoja wao apewe fungu lake. Unanielewa hivyo? Lile fungu la ndugu zenu waliokufa likishatoka, si wamekufa, wana warithi wao. Hao ndugu zenu kufa wana warithi wao, kama wana watoto, kama waliacha waume zao, au sio? Hao warithi wa dada zenu, hiyo mali ni ya kwao, watakwenda kugawana. Na nyinyi mliobaki hai mtabaki na mafungu yenu, mtaamua kila mtu apakabaki na lake, au muendeleze ushirika wenu. Umenielewa hivyo? Wallahu a'lamu. Swali la mwisho tuswali. Karibu baba. Naam. Wa alaikum salam.
Mimi shehe wangu bwana, swali langu nauliza hivi, nimezaliwa upande wa kikeni, manake mama yangu labda amezaliwa watu kama watano. Sasa katika waliozaliwa kule upande wao kuna mali, kama kuna mali sasa, yule mzazi wangu mimi amefariki na mwenye mali naye amefariki, baba yao, hapo wamebaki kama watu wanne. Je, muhusika alobaki mwenye mtoto maanake babake amefariki, je, hapo mali anapata au vipi?
Swali lako linacho kitu kinaitwa idhtirab. Idhtirabu ni contradiction, sio? Ni kama swali linapigana pigana kikumbo. Kwanza neno lako la kwanza umesema mimi nimezaliwa kikeni, au sio? Do, nimezaliwa kikeni ndio vipi? Kwa sababu mtu ana kikeni na kuumeni. Kikeni umekusudia nini? Umekusudia nini? Una maana wazazi wenu, sio, walikuwepo wa kike na wa kiume, au sio? Alafu wewe ukazaliwa upande wa kikeni wa hao wazazi wenu. Jamani, sio kama hivi nimeelewa? Kwa sababu ukisema tu nimezaliwa kikeni hujaeleweka. Kikeni ndio wapi? Kikeni iwe hivi, umezaliwa kwa mama, kwa baba husiki.
Yaani sio kwa mama ndio mali.
Mama ndo mwenye mali na ndo alokuzaa. Njoo, njoo, njoo hapa, njoo. Njoo hapa.
Njoo hapa. Yafupishe maneno uniambie hivi, alikufa nani?
Alikufa baba mtu mwenye mali.
Nani wako wewe?
Ami babu yangu.
Huyo alokufa ni babu yako. Wewe ulifiwa na babu yako na ndio mwenye mali. Wakati babu yako anakufa aliacha watu gani?
Watoto.
Watoto tu ambao ndio wazee wako wewe.
Mi upande wa mama.
Msiwe na wasiwasi, msiwe na wasiwasi kabisa. Huyu bwana alifiwa na babu, au sio? Babu alomzaa nani?
Mama.
Alomzaa mama yako. Kwa hiyo wewe una na wajomba zako ambao ni ndugu wa mama yako. Wakati babu yako anakufa, mama yako na hawa ndugu zake wako hai.
Mimi babangu naye amekufa.
Babu yako anakufa na mama yako alishakufa kabla ya kifo cha babu yako. Wakabaki kina nani?
Kaanza mama afu ndo kaja kufuata baba.
Hapo tushakuelewa. Tunataka huyu mwenye mali babu wakati anakufa, nani yupo tumgawie mirathi?
Hapo mama sikazaa mtoto.
Baba kazaa mtoto, si ndio wewe mtoto?
Yaani mama ndo amezaa mtoto
Na ndo kazi yake mama kuzaa mtoto. Hapa duniani kazi ya mama moja tu, kuzaa watoto.
Kaacha mtoto.
Lazima sikamzaa. Acha huo mzunguko mwanangu, acha mzunguko. Nataka nijue hivi, aliyekufa ni babu yako jamani, au sio?
Sasa
Huyu babu amezaa babu wa baba wa huyu bwana, tuko pamoja? Amezaa mama yake, au sio? Amekufa huyo babu. Wakati babu kafa, ameacha kina nani? Ndo swali langu.
wajomba zangu, wajomba.
Ameacha wajomba zako ambao ni wanawe. Unaniuliza nini sasa?
Sasa hapo katika mali sasa, mali za babu yangu mimi sasa.
Ndio za huyo babu yako. Ndio.
Je, yule mtoto naye anakuwepo katika mtoto alozaa upande wa mama yangu mimi?
Mtoto yupi? Nimeshamuelewa sasa hivi. Nimeshamuelewa huyu mtu. Nimemuelewa huyu mtu. Anasema hivi, maneno mafupi ni hivi, huyo babu yake kafa kaacha watoto wake na wajukuu zake, mmoja ndio huyo, au sio bwana? Nimekuelewa kwamba babu yako kafa na alikuwa na mali, ameacha watoto na wajukuu na mmoja ni wewe, au sivyo?
Sasa
Sasa ugawaji wa mali utakuwaje? Ndo swali lako hilo.
ndio hivyo hivyo.
Basi ndugu yangu, umenipeleka baharini, nchi kavu, mpaka mbinguni, umenishusha huko ardhini, imekuwaje? Jamanini, ikiwa amekufa babu ameacha watoto wake na wajukuu, lugha rahisi tu, wajukuu hawarithi, wewe una kitu kule. Madhali babu kafa na wanaye wapo na wajukuu zake wapo, wajukuu watupishe waende nje, kwa sababu nyinyi hamna hata mia, ukiwemo wewe bwana hapa huna kitu. Warithi ni watoto wa marehemu, wajukuu hawarithi kitu kama wazazi wao wapo. Mnanielewa hivyo? Madhali wajomba zako wewe wako hai, nyie wajukuu wote tokeni nje. Hawa watoto wa marehemu tutawatazama jinsia yao. Ikiwa ni watoto wa kiume watupu waliobaki, watagawana sawa kwa sawa. Ikiwa ni watoto wa kike tu wamebaki, watagawana sawa kwa sawa. Ikiwa ni jinsia mbili tofauti, lidhakari mithlu hadhi al-unthayaini, mtoto wa kiume atapata mara mbili ya mtoto wa kike. Hapa umenielewa? Nishakurithisha na huna kitu, haya kakae kule. Allahumma faqihna fi din waftah alaina futuha al-arifin warzuqna ilma al-anbiya'i wal mursalin.